Akifungua mkutano mkuu wa Baraza la Mawaziri wa Maji wa Nchi za Afrika uliohudhuriwa na mawaziri wa maji kutoka nchi zaidi ya 30 za Afrika, Mheshimiwa Samia amesema zaidi ya watoto 400 wanapoteza maisha kila saa kutokana na magonjwa yanayohusiana na ukosefu wa maji, na kusisitiza takwimu zinaonyesha asilimia 6 ya vitanda vya hospitalini katika nchi zinazoendelea wamelazwa wagonjwa wanaosumbuliwa na magonjwa yenye mahusiano na ukosefu wa maji.
We all know that the task ahead of us is still huge. We must, however, increase our efforts and embark on innovative strategies to close the gap in terms of access to drinking water and sanitation within the framework of the Sustainable Development Goals.
Wote tunajua kazi iliyo mbele yetu ni kubwa. Lazima tuongeze nguvu na kujikita katika mikakati ya ubunifu ili kuziba pengo la fursa ya upatikanaji wa maji ya kunywa na mazingira ndani ya mpango kazi wa mpango wa maendeleo endelevu. Serikali ya Tanzania inayoongozwa na Rais Dr.
The government of the United Republic of Tanzania, led by His Excellency Dr.
John Pombe Magufuli imejidhatiti katika mkakati wa kukuza viwanda na katika maeneo muhimu ikiwemo kuongeza thamani ya bidhaa zitokanazo na kilimo.
John Pombe Magufuli, has committed to initiate strategic industrial growth, key areas including adding value to our agriculture products.
Awali akizungumza katika mkutano huo, Rais wa mawaziri wa maji wa nchi za Afrika AMCO, ambaye pia ni waziri wa maji wa Senegal, Bwana Amadou Mansour Faye, amesema baraza hilo limefanya kazi kubwa ya kuimarisha ushirikiano imara kwa kutekeleza mpango kazi wa maazimio juu ya usalama wa maji na mazingira.
The SDGs are emphasizing access to water by 2013, and it requires fundamental changes.
Malengo ya maendeleo endelevu yanatilia mkazo fursa ya upatikanaji wa maji ifikapo mwaka 2030.
And of course, by bringing positive changes in the performance of the sector, we need a general approach which brings together all the dimensions, especially financing, political will, institutions, and other key components of the water sector.
Na inahitajika mabadiliko makubwa yanayoleta mabadiliko chanya katika utendaji wa sekta. Tunahitaji mtazamo wa kikanda utakaoleta mwelekeo wa pamoja hasa katika fedha, utashi wa kisiasa, taasisi na nyenzo nyingine muhimu katika sekta ya maji. Hii inahitaji mageuzi yanayojikita katika uelewa mzuri wa jamii, uchumi na mazingira katika nchi zetu.
This will require real reforms based on a good understanding of the socio-economic environment of our respective countries.
Wakizungumzia maazimio yaliyofikiwa katika mkutano huo, ikiwemo kila nchi kuongeza bajeti ya maji kutoka katika vyanzo vya ndani, uwajibikaji pamoja na utaratibu wa pamoja wa wadau wanaojihusisha na sekta ya maji na mazingira, baadhi ya wadau wamesema ili maazimio hayo ya pamoja yaweze kutekelezeka, nchi za Afrika zinapaswa kuwa na utashi wa kisiasa katika kufanikisha makubaliano hayo yatakayosaidia kukabiliana na changamoto za maji.
Lakini pia imezungumzwa kuhakikisha kwamba ni lazima kuwe na ufuatiliaji wa haya malengo ambayo yamewekwa na commitment ambazo nchi zinaweka. Ni lazima kuwe na ufuatiliaji wa mara kwa mara kuhakikisha kwamba tunajua mwelekeo, tunajua maendeleo na changamoto ambazo zinajitokeza zinatatuliwa haraka iwezekanavyo. Kwa kuangalia haya ndipo ambapo tunaweza tukafikia haya malengo, lakini kama tusipokuwa makini kwenye haya, pengine inaweza kuwa ni vigumu kuyafikia.
Malengo haya yasiwe yanaongelewa tu kwenye majumba makubwa, ila yapate kuongelewa chini vitongojini au kijijini.
Kutoka hapa katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.